Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama Jiji. Leo mada yetu mpya tunaenda kuongelea umuhimu wa kufanya jambo kwa majira na nyakati au kwa wakati. Sasa kabla tujaanza kuelezea umuhimu wake, tuende kwenye nini maana ya majira. Majira ni vipindi mbalimbali ndani ya wakati ulioamriwa. Mfano, masika, kiangazi, kipupwe. Hii yote ni majira au season. Umeona eh? Kwa hiyo na hii ndani ya majira kuna vitu ambavyo vikapatikana. Kwa mfano kama wakulima wanajua majira ya masika nifanye nini, majira ya kiangazi nifanye nini, majira ya kipupwe nifanye nini. Hawa ni wakulima. Lakini kwa watu ambao sisi wa kawaida tunapoangalia hali ya hewa kwamba summer au ndo kiangazi, hali ya hewa inakuwaje, nifanyeje katika hii hali, mazingira ya mavazi au winter nafanyaje, ni kitu gani jiandae nacho, vitu kama vile. Umeona eh? Hii ni tu example najaribu kuitoa. Naona nimeeleweka nini maana ya majira. Nakuja nini maana ya nyakati. Nyakati ni vipindi nyakati ni vipindi ndani ya matukio ya makusudi. Namaanisha au niende kwa mfano asubuhi, mchana, usiku. Umeona ni matukio ya makusudi. Kwa mfano, watu asubuhi wanaenda kazini, jioni watu wanarudi kazini. Kwa hizi ni nyakati. Kwa hiyo ukiangalia nyakati na majira zinaendana, kwa sababu ndani ya majira kuna usiku na mchana na vitu kama vile. Even though hii majira ni season fulani inaweza ika take time, yani ya muda mrefu, japokuwa tu hata kwenye nyakati tunaweza tukaongelea katika mtazamo huo huo. Naona nimeeleweka. Swali watu wanataka kujiuliza, kwa nini tunaenda kuongelea umuhimu wa majira na nyakati? Kuna watu wengi sana kwenye hizi failure za maisha yetu. Waga hili jambo hatujawahi kulizingatia, lakini lina umuhimu mkubwa sana kwenye kujali nyakati, kwenye kujali majira. Umenielewa? Sasa ndio maana nitakaje kuliongelea, na inawezekana hata wazazi, umeelewa, tulikotoka huko labda walikuwa wanajali sana elimu. Tumepata elimu, tumemaliza, wanaona maisha, umepata kazi, lakini I just believe kwamba sisi wazazi tuna experience more ya maisha kwa watoto wetu, kwa sababu kuna muda mwingi tunaangalia mistake tulizozifanya, kuna muda mwingi tunaangalia sehemu gani ambazo sikufanya vizuri, ambao kwa hawa tunawarekebisha. Sasa nimeona hili jambo nijaribu kushare na nyinyi ili tuende sawa na watoto wetu. Tujaribu kuangalia majira yao wanaotembea nayo, tujaribu kuangalia nyakati wanazotembea nazo. Tutaweza tu, tuna uwezo wa kusema, lakini wao ni watendaji, kama watakuwa na choice ya kufanya na au kutofanya, lakini isifike muda wa kujuta kwamba sikupata haya maarifa. Na kwa nini naongelea hii masuala ya majira na nyakati? Inaonyesha kwamba katika hii dunia kila jambo lina makusudi chini ya mbingu. Kwa nini nasema kila jambo lina makusudi chini ya mbingu? Nitatoa mfano tu ambao kila mtu hapa anauelewa. Kuna wakati wa kuzaa na kuna wakati wa kufa. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati wa kucheza. Kuna wakati wa kubomoa na kuna wakati wa kujenga. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Hivi vitu vipo, it is a nature. Umeona? Kwa hiyo sasa tunaposema hivi vitu vipo, kwamba na sisi wenyewe vinarelate na maisha yetu, vinarelate na hatima zetu. Umeona eh? Sasa nitaendelea kuongea huko nyuma. Sasa labda tujaribu kuangalia tu nini umuhimu wa kufanya jambo katika majira au wakati au nyakati. Nini umuhimu wake? Nitaongelea tu pointi tatu. Nikishaongelea hizi pointi tatu ili nipate muda mwingi na mimi wa kujieleza. Lakini katika hizi pointi tatu sitaongea sana, nitakuwa natoa mfano ili nieleweke, alafu nitakuwa najieleza huku itakuwa very easy kuni understand au kunielewa. Haya, nakuja point namba 1. Tunapofanya jambo katika wakati au kwenye majira sahihi, ili jambo linakuwa kamilifu au toshelevu. Kwa nini nasema toshelevu au kamilifu? Natoa mfano kwa mtoto njiti au mtoto anayezaliwa miezi 9.
Huyu mtoto anapozaliwa njiti anakuwa bado hajajitosheleza, anakuwa sio toshelevu au anakuwa yuko kamili, tofauti na mtoto aliyozaliwa miezi 9. Kwa huyo mtoto huyo inabidi awe under care, lakini huyu mtoto kwa vile amezaliwa tayari amekamilika katika majira yake sahihi, inakuwa anaenda katika zile hatua za ukuaji kama kawaida watoto wote, lakini huyu mwingine ataenda kidogo tofauti. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunapofanya jambo, kwa mfano mimi naenda kwenye machimbo na miaka 70 na yule pale anaenda kwenye machimbo ana miaka 21. Mimi mwenye miaka 70 lile swala halitokuwa toshelevu kwa sababu nimeenda muda sio sahihi wala sio majira sahihi. Wanatumia nguvu, wanachimba, wanaenda huko chini, naweza nikafia chini huko. Lakini huyu mtu mdogo bado ana nguvu za kuhimili katika kile kitu anachokitaka. Kwa hiyo inaonyesha kabisa unapofanya jambo kwenye majira sahihi au wakati sahihi, lile jambo linakuwa toshelevu na kamili. Na kuja point namba 2. Namba 2 inasema kwamba lile jambo linaweza kuhimili mazingira. Sasa nakuja mtoto, mfano huu wa njiti, mtoto njiti na mtoto wa miezi 9. Mtoto njiti anapozaliwa wakati sio majira yake au nyakati zake, hawezi kuhimili yale mazingira. Ndio maana utakuta watoto njiti wanajaribu kuwekwa katika vile incubator, I don't know how to say it, wanakuwa katika kutafuta lile joto au vyumba vyao kamili, tofauti na huyu mtoto mwingine ambaye amezaliwa akiwa na miezi 9, kwamba anahimili yale mazingira kwa sababu muda wake ulikuwa tayari fanya nini, wa kuhimili mazingira. Niende mfano kwa sisi vile vile. Mtu mwenye miaka 21 na mtu mwenye miaka 70 wakienda machimbo huko, sijui Bariadi, sijui wapi, Chunya wanakochimba machimbo, hawawezi, huyu mtu wa miaka 70 hawezi kuhimili mazingira ya kule. Namba moja, jinsi wanavyoishi, jinsi wanavyokula, kuchimba kwenda chini, hali ya hewa sio nzuri, mazingira yenyewe sio vizuri. Kwa hiyo unakuta huyu mtu atashindwa, huwezi ukamkompea na huyu wa miaka 21. Atahimili mazingira, atahimili jinsi wanavyoishi, atahimili hata kwenda huko chini kwenye kuchimba. Umeona? Kwa hiyo hata ile mtu ambayo ndo unashtuka kwamba una miaka hivi mikubwa sana unataka kufanya jambo fulani, unakuta mazingira yanakukatalia. Kwa mwili unakuwa umeshachoka, vitu kama vile. Umeona? Ndo najaribu kutoa mfano. Au twende katika mfano mtu anayeenda chuoni na ana miaka 19 na mtu anaenda chuo kuanza certificate ya miaka 70, mazingira kwake yanakuwa sio kuhimili mazingira, anakuwa anasoma kwa shida kwa sababu anakutana na watu bado yani mawazo yao bado yako katika ile age ya kuenjoy age yake sio. Alafu kwenye kusoma huyu mwingine hana stress miaka 19 na 19 mpaka 21, yani stress zake yani kuvaa, friends zake na kutoka. Huyu una stress za wajukuu, za watoto, umenielewa, kwenye ndoa, kwenye malezi, purukushani ni nyingi. Kwa hiyo unakuta unasoma kwa tabu sana kwa sababu hukwenda na yale majira. Na kuja namba 3. Namba 3 naelezea kwamba kulipata jambo inakuwa ni rahisi kama ukilifanya kwa wakati au kwa majira ambayo tunaongelea sasa hizi, unapata ile, yani unapata kwa urahisi kutokana, unaweza kuhimili mazingira ambayo nimeongelea tulipotoka, unaweza ukahimili chochote kinachokuja ndani yako kutokana na ile maisha na yani katika ile level uliyopo. Kwa mfano, natoa mfano, huyu mtu ambaye ana miaka 21 au 20 yuko chuoni, ana dream za kuwa rais, umeona? Kwa hiyo anaenda stage by stage na ile CV yake inakuwa kubwa, tofauti na wewe mtu una miaka 70 alafu ndio unaenda kuanza certificate, umeona? Kwa hiyo mpaka uje kwa hiyo dream ya kuwa rais, kuwa rais au president whatever, ina take time na sometimes very few people, kwa sababu hapa katikati lazima upite. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni jambo gani unaweza ukalifanya kwa wakati na majira sahihi. Sasa hii naongelea kwa watu wote, na hii inabezi sana kwa sisi wa Afrika, kwa sababu ukiangalia, najaribu kuangalia Asian na Arabs, unaona kabisa kwamba kuna hii na hii inafanya hili jambo, hii na hii, kuna wanaenda na age yao. Umeona? Sasa na sisi tujaribu kufocus tunapoongelea kwenye elimu, tuangalie majibu majira tunayoenda nayo ni sawa. Kuna watu na understand kabisa, mwingine akupata opportunity ya kwenda shule, lakini kuna chance imetokea, lakini age imeshaenda, anaona bora nikafanya nini, nikasome. That one I can understand them. Umeona? Lakini wewe ambaye uko katika ile track, Umenielewa kwamba wazazi wanaweza kusomesha au unaweza kusomesha, unakuwa uko busy na dunia, maybe clubbing and everything. Hapa unacheza na majira na nyakati. By the time unakuja kurealize muda umeshaenda na wale uliokuwa nao wameshakupita. Ninakuja kwenye swala la ndoa. Kwenye ndoa hapa unakuta kuna, I don't know, kuna mtu anakuambia mimi bado bwana muda wangu wa kuoa. Bado muda wangu wa kuoa mimi bwana, muda wa bata saizi ya kuoa stress hivi vita. Inaongelea upande wa mwanamume. By the time anakuja kuangalia, anataka sema ngoja nioe nitulie, una miaka 50. Sasa mkiwa na miaka 50, mtoto wako wa kwanza akiwa na miaka 20, wewe una miaka 70. Kwa hiyo hapa kuna nguvu ambazo inabidi ukimbizane nazo kwenye ulezi. Siongelee tu kwenye ulezi peke yake, labda unatafuta pesa zaidi ukamsomesha katika elimu unayoitaka wewe, nguvu zimepungua, umeona? Kwa hiyo tujaribu kuliangalia sasa hili kwa wanaume. Unaona bado una muda, una muda, una muda, lakini by the time unataka kuoa, mtoto utakayezaa by the time ana miaka 20, wewe labda una miaka 70, 80. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hapo utashindwa kwenda naye sawa. Na wengine labda wenye bahati zao, wenye pesa zao, lakini still bado kuna vitu vitakuwa vina miss pale. Kwa upande wa kina wanawake, kuna muda sasa sisi wanawake hapa sasa, mimi unamsubiri mwanamume tu mwenye hela, mwanamume tu mwenye kila kitu chake. Huyu mwanamume mwenye hela na kila kitu chake, na yeye ana competition kubwa sana ambao na wanawake wenyewe wanamuinda. Sasa by the time kuna wachumba wanakuja, unawakataa, unawanyali, hawafai, hawafai, hawana hela, hawana hili, hawajitambui wala hawajiwezi. Ukija kutamaki yule ulikuwa unamnyali saizi, baada ya miaka 10 yuko mbali na mwanamke wake na familia yake. Yale mambo ulikuwa unayataka kwa yule mtu tayari anayo, lakini wewe tayari umepoteza majira na nyakati. Ukitaka kurudi nyuma, wote ulikuwa wanakutaka wameshaoa. Kwa hiyo inabidi usubiri mtu aliyefanya nini, aliyefiwa na mke wake au wameachana na mke wake. Tujaribu kuangalia hilo. Kwenye uchumi, kuna muda ambao unaona kabisa yani umepata, milango imefunguka, umepata pesa, labda ulikuwa una dream ya kufanya biashara. Baada ya muda ule majira yako ni sahihi yamefika ya kufanya ile biashara kwa sababu una capital. Ni muda sasa kukimbizana na anasa zote za dunia, pombe za kwako, wanawake ni wa kwako, kila kitu ni cha kwako. Sasa ile neema inapita kabisa ya pesa, unajua kutamaki, huwezi tena kuanza tena. Kwa hiyo inabidi uanze tena kudunduliza. Hapa umepishana na majira, umepishana na nyakati, mpaka kuja kupata uende huko, kuna vitu hapa katikati umevimisi. Umeona? Kwa hiyo sasa najaribu kuongelea katika nyanja zote. Kuna watu ambao mko maofisini, muda wa kupandishwa vyeo. Sasa nyinyi baada mkae mwanze kuangalia ile hatima ya kupandisha vyeo, uko busy na mambo mengine. Kuna vitu vingi sana ambavyo vya kujifunza, kuna vitabu, kuna watu vya kujifunza through experience kwa watu wengine waliokuzidi, kwa sababu hiyo ndio hatima yako unaitaka wewe. Wewe umeona kufocus kwako ni kuongezwa cheo, ni kuongezwa cheo, ni kuongeza cheo. Kuna watu wana dream kwamba kwa one day wawe mawaziri. Je, uko katika ile cycle ya mawaziri? Je, uko katika cycle ya wale watu? Sasa huwezi kusema kwamba unataka kuwa waziri baadaye ndio unashtuka. Hapa umecheza majira na nyakati. Kwa hiyo sasa sitaki ni kipindi nikirefushe sana. Nachosisitiza, kuna baadhi kweli hatukupata hiyo neema ya kupata kuambiwa mtu jamani, majira is very important. Sasa sisi tuliopo watoto wetu, akimaliza chuo tujaribu kuangalia, ushamaliza chuo, what do you want next? Wewe unataka kufanya hivi na hivi. Akipata kile kitu, unajua sasa hivi bwana is the time for saving. Akimaliza saving bwana, wewe ni mtoto wa kike, hii miaka 25, 26, hapa ndio tunatafuta mchumba hapa. Umeona, kwa sababu mtoto anafika 30, 35, 36, wachumba wote wameshafanya. Kwa mzazi usichoke. Watakuwa na majibu yao, watakuwa na vitu vyao wanavyojiona, lakini what I believe watoto ukiongea nao leo hii hawakuelewi, kesho wanakuelewa. Umeona? Akiwa mtoto kuna muda kabisa amepata opportunity ya kazi nzuri, let's push them for saving. Let's push them to do something. Ah, mwanangu umepata kazi nzuri sana. Sasa hivi hebu jaribu kununua kiwanja, jaribu kujenga, jaribu kununua nyumba, jaribu kufanya hivi. Umeona? Au unamwona anafanya vizuri kazini, unajaribu kuchukua na hizi course, jaribu kuapply kazi hii katika kupanda ngazi juu ya ngazi, vitu kama vile. Kwa hiyo tujaribu kuwa katika ile kitu cha kusukumana ili tuweze kuwa difference, ili tuweze kuwa na hatima nzuri. Na kila siku mimi naongelea hili swala, najua mtu lipenda. Ubaguzi, tunabaguliwa watu weusi, tuko nyuma na maendeleo. Hii dunia imeona kabisa mtu akiwa na kitu fulani watu wana... Michael Jackson alikuwa mtu mweusi, lakini wazungu walikuwa wanalia, wanampenda. Why? Kwa sababu alikuwa na kitu, uimbaji au whatever. Hata wewe Obama alikuwa rais, si ndio? Watu walimu appreciate na kwa alichoweza kukifanya. Kwa hiyo sasa na sisi tuwe katika kukumbushana, kumstua mwenzako, namwambia oya, huu sio muda wa kulabata hizi bia unazozipanga kuanzia asubuhi mpaka jioni, by the time ukuja kushtuka, umenielewa, maisha yanakuwa kama sio yale.
Sasa naomba nisiwakwaze wale ambao yani kwamba majira yamepishana nao kwa sababu walikuwa hawana na opportunity. Nyinyi endeleeni, kwa sababu kuna kitu kimoja nataka niwakumbushe nyinyi ambao mlikuwa kuna vitu mlikuwa mnavitamani, lakini majira yamewapishana nao kwa sababu hamkuwa na ile opportunity. Nataka niwaambie tu kitu kimoja, Mungu ni mtu wa kubadilisha majira. Msikate tamaa, Mungu atawasimamia, kwa sababu Mungu huwapa wenye hekima hekima. Mungu huwapa wenye ufahamu maarifa. Kwa hiyo na sisi maarifa ni haya, tunapeana na tunaendelea kupeana, usikate tamaa. Matumaini yangu mmenielewa, nasema asanteni sana, ila msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kama una mawazo, una nyongeza, drop your comment pale, tutaisoma na tutaifanyia kazi. Nasema asanteni sana, bye.